Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize upande wa Insta story kuna neno ameliandika hapa na nikasema sio vibaya nikusogezee. Harmonize bwana, msanii huyu wa Bongo Flava, mmiliki wa lebo ya Konde Music Worldwide, ameandika trust the process, staying single is 1,000 times better than being half loved, akiwa na maana amini katika mchakato, kukaa single ni bora mara elfu kuliko kupendwa nusu. Yani namaanisha ni heri ukae single, yani mara mia mara elfu ukae single kuliko upate upendo ambao ni nusu, ambao haujitoshelezi. Yani unakuwa na mtu lakini anakupenda tu labda kwa sababu ya kitu fulani, sio ule upendo halisia. Sasa sijui Harmonize katika mapenzi ambayo amepitia amekutana na hii changamoto ya kutopewa lile penzi toshelezi, ni kwamba mtu anakuja tu kwa sababu ya mali, ama kuna vitu gani ambavyo huwa vinamkuta Harmonize kiasi kwamba ahisi anapewa upendo nusu mpaka andike hili, na ndio maana ametangaza pia kuwa single. Kwa sababu tayari sasa hivi ameweka mpaka bango kuwa yuko single. So ameandika ujumbe huu, nikasema sio vibaya nikusogezee pia. Tunafahamu alikuwa na Kajala, wameachana. Sasa ndio Kajala huyu alikuwa anampa upendo nusu, tumeona alikuwa na hang out, kamnunulia magari, kamfanyia vitu vingi sana, kamvisha mpaka pete ya uchumba, na sasa hivi tulichokuwa tunasubiri ni ndoa tu. Tulishuhudia tukio lilikuwa kubwa, lilitikisa mitandao na kila kona. Kilichobaki tulikuwa tunasubiri ndoa, lakini mwisho wa siku Harmonize amekuja kuandika hapa, anaona kabisa ni heri uwe single lakini sio kupewa upendo nusu. Inaonekana bado hajampenda mtu ambaye anahisi atakuwa wa kwake milele. Harmonize anakuja anasema pia, God has a plan, trust it, live it, enjoy it, single boy say so. Kwa anasema Mungu ana mpango, amini, ishi katika hilo, lakini pia furahia katika hilo. Single boy bana, mambo ni mengi kweli kweli. Sijui Harmonize ana plani gani, pengine kuna jambo linakuja au ndo hivyo kweli yuko single. Maana tumeona mara Feza Kessy ananusa nusa pale kapotea, mara sijui tunaona tena chini kwa chini kuna mrembo fulani kaenda huko Kenya, tumesikia sikia fununu, lakini kimya. Leo hii anakuja kusema yuko single. Harmonize kweli kaamua. Kikubwa subscribe hapo na kupa story nyingi zaidi. Sasa zaidi.